Yes, bana, mambo vipi? Leo ni siku ya Ijumaa nzuri, tunakutana kwenye kipindi chetu pendwa cha Wake Up na Mando, na of course leo ni siku kuu ya Maulid na Mungu awabariki na muwe na siku njema mkiwa nyumbani mnakula sikukuu, be safe. Leo kwenye Wake Up na Mando nimekaa, unajua issue ya kina Diamond, Ommy Dimpoz, Marioo sikutaka kuizungumzia kabisa, sikutaka kuzungumza kabisa, lakini nimekaa nikaona hebu na mimi nijaribu kutoa maoni yangu kuhusiana na hiyo issue. Ile clip ya kina Diamond na Ommy Dimpoz niliirudia kuitazama, kuna kitu ambacho nilikuwa nakitafuta wakati narudia.
Acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi sipewa za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa za bure, Dimpoz apewa za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi.
Baada ya kurudia kuitazama ile clip, kwanza nikagundua wale washikaji inawezekana walikuwa wameshtua kidogo, walikuwa wako hai, na ndio maana vitu vingi walizungumza ukweli. Mimi sitaki kwenda kwenye upande wa kisiasa, mimi nataka kuzungumzia kwenye context ya kile walichokizungumza, na mimi nikawapinga sana. Kwa nini niliwapinga? Though walichokizungumza ni sahihi, ila niliwapinga kwa upande mmoja tu. Walichozungumza Diamond na Ommy Dimpoz 100% kweli, na inatakiwa iwe vile. Then tusitake kudanganyana tu, tusitake kudanganyana kupakana mafuta, sio kufanya nini. There is no way mtu tutaweza kufanikiwa bila kufanya kazi. Though vijana wengi wanalalamika, tutafanya kazi gani? Mimi siamini kama hakuna kazi za kufanya, hilo la kwanza. Ingawa pia watu wanategemea labda serikali yao itengeneze mifumo ya wao kuweza kujiwezesha kufanya kazi. Na ndio maana serikali inajua hilo. Ndio maana waga inapeleka hela za mitaji huko kwa vijana, kina mama, kwa sababu wao wanatakiwa kuandaa miundombinu ya watu kufanya kazi, kufanya biashara na kila kitu. So Diamond alienda kupresent akiwa kama raia wa Kitanzania na akiwa kama kijana ambaye amepambana. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwaumiza watu wengi, wala Diamond hajakosea. So kitu ambacho wao walikosea na ndo watu wengi wanacholalamika ni context. Context kwa Kiswahili tunaweza tukaita kama muktadha. Muktadha ni mazingira, yani mazingira ambayo unazungumza hilo jambo, hali au wakati. Je, huu ni wakati sahihi? Je, mazingira sahihi? Je, topiki gani mlizungumza mpaka wewe ukaunganisha hayo maneno? Yaani ile picha, muktadha, mazingira. Je, umezungumza kitu katika mazingira sahihi? Sio content. Maana kuna mtu ataniambia content. Kuna content na context. Content ni maudhui, context ni muktadha. Muktadha unabeba hali ya kitu fulani, mazingira ya kitu fulani, muda wa kitu fulani unachokizungumza. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna kitu kikizungumza, inawezekana ukazungumza kitu sahihi kabisa, lakini wakati sio sahihi, mazingira sio sahihi. Diamond hakusoma psychology, hakusoma mazingira. Naongea hivi kwa wakati gani? Na ndio maana ametumia nguvu kubwa sana kuelewesha watu. Baadaye akaja kuandika risala ndefu ya kufafanua. Halafu akaenda Mbeya kwenye kufanya show akakandamizia msumari kwamba nilimaanisha hivi. Kwa sababu gani? Yeye kwenye nafsi yake anajua kabisa nimeongea hiki, lakini context yake sio sahihi, mazingira yake na hali sio sahihi, lakini alichozungumza Diamond na Ommy Dimpoz ni sahihi, ila Ommy Dimpoz kaja kuongeza neno kejeli kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Yaani maana yake ni nini? Usitegemee mtu kwenye maisha. Na tunajua kwenye haya maisha bila kutegemeana hatuwezi kufanya chochote. Hata Ommy Dimpoz yeye mwenyewe kuna sehemu ametegemea watu mpaka kuwa hapo. The same kwa Diamond, the same kwa Marioo. Wao pia kuna watu waliwategemea na ndio maana leo wako pale, ambao hao watu ni mashabiki. Isingekuwa mashabiki wananunua nyimbo, wanaweka bando, kuwa follow, kufanya nini, leo hii wasingekuwa hawa waliopo. Maana yake ni kwamba usiseme kila mtu ashinde mechi zake, bali tushirikiane kushinda mechi. Hata uwanjani kuna timu, wachezaji wanashirikiana. So hata ukienda kwa wachezaji wa tennis, mchezaji anacheza mchezaji mmoja, lakini kuna timu kubwa nyuma. So maana yake ushirikiano ndio kitu cha msingi sana. So wao walizungumza kitu sahihi ambacho wangetakiwa wabadilishe context. Bwana, sisi ni vijana, mnajua sisi tulipotoka. Hiyo ndio muktadha sasa. Mazingira unasoma na hali ya nyakati na maudhui, namna ya uwasilishaji wake. Umekozea kwenye context na namna ya kuwasilisha, unawasilisha kwa kejeli, kutukejeli, kuwakejeli watu ambao wanakupa support. Na ndio maana watu wana mind kwamba yo vijana, sisi mnajua tulipotoka, sisi tumetoka maisha ya chini. Mimi Tandale, ndio maana Diamond anataka kwenye risala yake kataja mambo ya Tandale, si wapi wapi. Nitaisoma risala yake hapa. So tupambane, tufanye kazi wanangu, tujitume, tusichague kazi, chochote kilitakachokuja mbele tufanye kazi. Hapo sasa uwasilishaji, mshanielewa? Uwasilishaji uko tofauti, kwamba watu wataona ya kweli mwanangu, tupambane, tuchague kazi, tufanye kazi. Huyu Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa hawana hela, lakini leo wana hela, ndo wanatamba na majiwagwani yao, ma Rolls Royce wanaoyataja. Hata si tutafika kama wao walitoka chini. Hilo siambie oya, fanya kazi wewe, kila mtu ashinde mechi zake wewe, na asiyefanya kazi asile meno. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kazi. Hakuna tajiri atakuchagulia njia ya kukuhamasisha ufanye kazi, hayupo. Tutasema kweli Diamond na Ommy Dimpoz walikosea kwenye kuwasilisha, lakini ukweli utabaki kuwa kwenye kutafuta maisha yako usitake mtu akubembeleze. So sisi yani ni kama tulikuwa tunategemea tuna njia fulani ndo Diamond atu approach kutuhamasisha tufanye kazi. Tupinge tusipinge, kama vijana lazima tufanye kazi. Hata serikali ikikutengenezea mkakati wa kufanya kazi, lazima ufanye kazi. Kuandalia mazingira mazuri, lazima ufanye kazi. Ndio kitu ambacho wanamaanisha. Kwa hiyo wao watajitetea, sisi tumewaambia fanyeni kazi. Huko mambo ya siasa mimi sitaki kuingia. Nataka niusome ujumbe wa Diamond kwanza. Kwenye kuhamasishwa kufanya kazi, hakuna njia sahihi ya mtu kuja kukuchagulia wewe. Ushanielewa? Diamond ameandika kwamba najua kwa akili haraka unaweza ona jamaa jau, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao waliofanikiwa hawakwambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unaowaona hapa, kuanzia viongozi wapinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wako kazini hapo, wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na ni ya njia yake ya kutafuta riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yaani hilo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate wa kutimiza ndoto zake. Hivyo amka kaka, kimbiza nawe ndoto zako, tafuta na wewe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe, kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali. Kwanza naamini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho mchagua kazi na una nia, juhudi na una uwezo wa kuifanyia kazi hizo fursa, basi ukizitafuta na kumuomba Mwenyezi Mungu atakubariki. Naruka huko anasema kwa jinsi mazingira yalivyo Tandale, kama leo hii nisingeamua kuchukua hatua ya kuforce kupambana na kubaki Kujazwa ujinga wa kulaumu serikali. Basi naamini hadi leo ningekuwa tu Tandale maskani na tukana mitandaoni, sio katibu kata, si mwenyekiti wala diwani. Niliamka mwenyewe nikaanza zipambania ndoto zangu nikimwomba Mungu. Nilipitia magumu ya kila aina yenye kukatisha kila aina ya tamaa, ila nilikaza moyo na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili nami anione. Hadi leo bado nakomaa kupambana ndoto zangu kimpango wangu. Amka baba, kaa ukijua hata aje kiongozi nani, hakuna kiongozi yoyote atakufuata eti kukuwekea hela mfukoni. Itaanzia na ustadi wa kazi zako kwanza. Pili, hata aje kiongozi nani, hakuna atayeweza maliza shida zote. Tatu, hakuna kiongozi ambayo wapinzani watakao na msifu. Mimi sitaki kuingia mambo ya upinzani na nini na nini, hata Magufuli walimkataa and stuff and that. Maana huyo kiongozi mwenyewe nini na nini na nini. Mimi naomba niishie hapo, nije kwenye pointi yake. Maona ujumbe wa Diamond hiyo. Ndio maana nikasema Diamond alijua tu watu wamemuelewa vibaya kutokana na mazingira, kama alivyosema muktadha wa kuongea, context alivyozungumza na namna ya uwasilishaji, na ndio maana akaja ku clarify kitu. And why Diamond peke yake ndo aje ya clarify mitandaoni? Why peke yake? Swali la kujiuliza hili. Mbona wengine hawajaja? Anyway, kwa mimi nilivyoona hakuna kosa lolote, iwe kisheria iwe kivipi, ambalo Diamond alikosea kukuhamasisha wewe fanya kazi, nenda kapambanie ndoto zako mzee. Yaani mtu anayekuhamasisha kwenda kutafuta maisha yako hatakiwi kuja kwa staili ya kukubembeleza. Yaani akubembeleze how? Ingawa sio wajibu wake pia kukuambia wewe nenda kafanye kazi. Wewe unajua wajibu wako. Hakuna kosa lolote limefanyika. Kosa linakuja kwenye namna ya kuwasilisha na context, mazingira, soma alama za nyakati. Ndio kitu ambacho mimi nitakubaliana na kwamba watu wengi Diamond alikejeli au Ommy Dimpoz alikejeli. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Tafuta fursa yoyote, ameongea kwenye posti ya pili. Anakwambia kijana, tafuta fursa yoyote, fanya kazi. Usisubiri mpaka aje kiongozi aje akuwekee hela mfukoni. Na mimi nakubaliana na hilo kabisa. Hata taifa kama Marekani, taifa ambalo namba moja kwa uchumi duniani, namba moja, taifa tajiri zaidi duniani ni Marekani, ndo namba moja. Mpaka leo ukienda kwao kuna watu wanalalamikia mifumo ya serikali, kuna watu wanamlaumu Trump, kuna watu walikuwa wanamlaumu Biden. Hakuna kiongozi atakuja kutuwekea hela. Na ili kupunguza kejeli za wasanii kama hizi, tufanye kazi wanangu. Yaani hiyo ndio pointi ambayo lazima sisi tukumbuke. Yaani hakuna comeback kwa Diamond. Hakuna comeback ya Diamond, ni wewe kuamka kwenda kufanya kazi. Tafuta fursa, kama anavyosema, fursa zipo zimejaa. Sidhani kama kuna mtu analalamika hana kazi na anakosa hela. Maana yake ni kwamba kuna sehemu umeshatengeneza njia zako za kupata hata senti. Hizo ndo kuzipambania. So mwisho wa siku tukikomaa, yani kumwataka kumlaumu Diamond kasema tufanye kazi, unataka tuambiwe nini? Yaani unataka aje atubembeleze? So kwa upande wangu mimi, yani nitasema tu wana walikuwa sahihi kabisa, lakini namna ya uwasilishaji ndio kitu ambacho kimewakera watu wengi. Namna ya kuwasilisha, na watu wengi wanaona kama nyie wasaliti, kwa sababu kwenye matatizo mengi tuko pamoja, na ndio maana wengi wanajaribu kuposti TBT za Ommy Dimpoz, alikuwa anaomba si Watanzania wamsaidie. Leo hii anatukataa, tulimuombea. Manake ukisema kila mtu ashinde mechi zake, mbona kwenye matatizo sisi hatukukuacha? Ndio wanachomaanisha watu. Mbona kwenye 1 2 3 sisi hatukukutupa? Tulikuwa tunakuombea kabisa. Watu wakaanza kuposti clip za Diamond, sio alikuwa analalamika, sio kodi, sio kitu gani, na Watanzania wakawa wanapiga kelele. Sasa watu wanajaribu kuuliza, mbona kwenye 1 2 3 tulikuwa wote? Hapo ndio watu wanaona kama nyie mmetusaliti.
Kama imekuuma sana, tuichukue kama challenge. Ukiwa kama kijana, kama kweli limekuuma na limekugusa, take it as a challenge. Kwamba nitafanyaje next time jamaa asije kunikejeli. Fanya kazi wanangu. Wao inawezekana wamejua wamewasilisha sahihi, lakini namna watu walivyopokea wamekopo. Na ukiangalia kabisa walikuwa wanaongea kama utani. Marioo anasema na asiyefanya kazi asile. Yes, of course ilikuwa kama jokes. Yaani unataka atumie njia gani kukuambia wewe fanya kazi? Ndio point ambayo yeye atakuuliza hiyo. Yaani unataka mimi nitumie njia gani kukuhamasisha ufanye kazi? Nikubembeleze maisha yako. Eh? Yaani kubembeleze kukuhamasisha fanya kazi maisha ya kwako. Mimi ndo nije nikubembeleze wewe mwanangu, fanya kazi mwanangu, pambana mwanangu, toka na kuomba mwanangu. Unataka uambiwe kwa njia ile? Ndio maana nimekwambia hakuna njia ambayo sisi tutakubali kwamba ni sahihi ya mtu kutuhamasisha tufanye kazi. Alafu mimi sijaona sehemu Diamond labda akatetea serikali kwamba serikali inavyofanya sawa. So watu wanajaribu kuunganisha matukio tu, sio serikali. Yeye akasema tu hakuna serikali ambayo, hakuna kiongozi ambaye atakuja kuingizia pesa mfukoni. So wanangu, mimi niliona na mimi nitoe maoni yangu kidogo kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kina Diamond. Mwisho wa siku lazima tufanye kazi. Hilo ambalo lilikuwa linaendelea limekuwa ni topic sana, watu wakilalamika kwamba kwa nini tuambie tukafanye kazi. Of course kuna maneno ambayo ukiwa kama msanii, hiyo nayo lazima tukubali. Ukiwa kama msanii ujue kwamba wewe ni role model. Yaani kile unachokifanya watu wengi wanakiiga, wanajifunza kupitia wewe, kioo cha jamii. So maana yake ni kwamba hawa watu ambao wapambanaji pia wanapambana kama unavyojiita mpambanaji Diamond na Ommy Dimpoz, pia kuna namna pia wao wana mazingira magumu ya kupata kitu unachokitaka. So kama unaamua kweli kuwapambania, wapambanie kwa kuwapa moyo, usiwapambanie kwa kuwavunja moyo. Kwamba ukisema kwamba kila mtu ashinde mechi zake, maana yake kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Kula kwa urefu wa kamba yako maana yake ni kwamba kula kwa namna yako. Ushanielewa? Of course wako sahihi. Na ndio maana nimeelea tena kusema wao wako sahihi kabisa. Namna uwasilishaji ndio imekuwa ni tatizo. Kwa mimi niliona na mimi nitoe maoni kidogo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Elmando, nyuma kamera Mbanga, tukutane next time.